Waendesha maafisa usafirishaji wengi wameelimika kwa kiasi kikubwa, hali isingekuwa mbaya kama ilivyo sasa hivi laiti jeshi la polisi lisingejikita kwenye utoaji wa elimu. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwanza kwa waendesha pikipiki wenyewe, wasiingie barabarani kama hawana maarifa ya kutumia barabara. Kinachotokea sasa hivi, mtu anajifunza siku mbili mitaani, tayari kesho anaingia, na mbaya zaidi anapakia mishikaki, unakuta amepakia mke, watoto wawili, mume kwenye chombo kimoja. Na kwa sababu hana weledi wa kuendesha kutumia barabara, anatumia rafu, anagongwa, misiba inatokea. Kwa hiyo ni wasii waendesha pikipiki, kabla hujaingia barabarani wahakikishe ana maarifa ya kutosha ya kutumia barabara, kwa maana ya kwenda vioni kupata maarifa ya kutumia barabara. Lakini pia jeshi la polisi limekuwa likitoa masemina, mafunzo kwa waendesha pikipiki kwenye vituo vyao, lakini pia kwenye mikutano mbalimbali tumekuwa tukiwaita waendesha pikipiki kwa lengo la kupata elimu. Ni wasii waendesha pikipiki wahudhurie hivyo vipindi, wahudhurie hayo madarasa ili wapate elimu, ili tuweze kupunguza ajali.
Ajali zingine nyingi si kwa sababu ya uzembe wa dereva. Ajali zingine ni kwa sababu ya chombo anachotumia kwamba hakitumii kilainishi ambacho ni bora, kwa sababu kinasababisha wakati fulani klachi kuweza kusilipu na dereva akashindwa kumiliki hata kasababisha ajali. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaisaidia jeshi la polisi kwamba tunaleta oili ambazo ni za ufanisi wa hali ya juu ili ziweze kusaidia madereva, kwanza si tu kwa ajili ya ajali, pili hata kuwapunguzia katika kipato chako, kwa sababu wengi wamejiajiri. Hii ni ajira maalum kama ulivyosema mwanzoni kwamba hawa ni wasafirishaji, si tena waendesha bodaboda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.